3 Septemba 24, siku ya nne ya maombolezo ya kitaifa kuhusiana na ajali mbaya ambayo ilikumba taifa ya MV Nyerere. Mimi naitwa Brownjonas na hii ni Daily News Digital. Kama kawaida, kila asubuhi na kufahamisha vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti yetu, na leo ni siku ya gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nitakufahamisha tu vichwa vya habari kwa ufupi. Kama kawaida, haya magazeti ni kukumbushe kwamba yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Kupata nakala yako utaweza kuona hayo. Na kutoka kwenye Kamusi Kuu ya Kiswahili pia tunakufahamisha msamiati, neno moja tu la Kiswahili ambalo lina maana fulani. Na leo ni neno charura. Charura maana yake ni chokoza mtu kwa maneno makali, kera, udhi, sumbua, ghasi. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, yenyewe ndio imesheheni maneno mbalimbali ya Kiswahili. Na nianze na gazeti la Daily News. Kwenye ukurasa wake wa mbele kubwa ni kuhusiana na ajali ya MV Nyerere, ambapo watuhumiwa wakuu waliosababisha ajali ya kivuko cha MV Nyerere wakamatwa, wakati serikali ikitangaza kwamba kamati ya uchunguzi wa tukio hilo kutangazwa hivi karibuni. Na wakati huo huo pia Rais Magufuli ametangaza kuvunjwa kwa bodi ya wakurugenzi wa TEMESA. Habari hii imesheheni leo kwenye gazeti hili la Daily News. Viongozi mbalimbali wa waiasa jamii ya Watanzania na mamlaka mbalimbali kujifunza kutokana na ajali ya MV Nyerere. Imeandikwa habari hiyo kwa kina kabisa. Rais Magufuli amewataka trafiki, polisi kutomwogopa mtu yeyote wanapotekeleza majukumu yao. Amesema hayo Mheshimiwa Rais. Ukipata nakala yako utaweza kutazama kwa kina kile ambacho kimeandikwa hii leo. Katibu mkuu kiongozi awataka makatibu wakuu wa mikoa na makatibu wakuu wa wizara kujiepusha na kuzua migogoro kati yao na wanasiasa katika utekelezaji wao wa shughuli zao za kila siku. Imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili leo la Daily News. Kwenye upande wa michezo kubwa ni Bocco afunga goli la 100 kuikosa Yanga Jumapili hii, lakini Savio ni mabingwa tena RBA. Habari nyingine ni washindi wa golf Silicon wapata tiketi ya kucheza katika mashindano ya kimataifa Nairobi. Na Singida yajiandaa kwa Jimbo Cup, timu za kata zote kushiriki. Ni katika michezo gazeti hili la Daily News. Upande wa gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele, waliokufa MV Nyerere wazikwa kitaifa. Katika ukurasa wa pili ufafanuzi wake umewekwa hapo kwa kina kabisa. Na JPM awapongeza trafiki kwa kazi nzuri, lakini pia nguo za ndani mitumba za shika kasi da. Na Ndalichako aeleza kidato cha sita watakavyojiunga na vyuo vikuu. Ni katika habari hivyo, ni vichwa vya habari leo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye upande wa michezo, Bocco kuikosa Yanga Jumapili, lakini pia mwenyekiti kamati ya uchaguzi TFF matatani, na habari nyingine ni Chelsea yanusurika kipigo, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Mimi ndiye Brownjonas ambaye nimekufahamisha vichwa tu vya habari vilivyoandikwa leo kwenye gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Cha msingi ni kupata nakala yako ili uweze kufahamu undani wa taarifa hizi, lakini pia usiache kupita kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo. Habari hizi tunaziweka kwa kina kabisa, basi ukipita huko utaweza kusoma undani wa taarifa hizi ambazo mimi hapa nimekufahamisha tu vichwa vya habari vya magazeti haya. Usiache kusubscribe pia leo ili uwe wa kwanza kupata video na matukio yote ambayo tunakuwa tunakuwekea hapa. Nikutakie uombolezaji mwema wa kuombea ndugu zetu ambao wamepoteza maisha katika ajali mbaya ya MV Nyerere katika kisiwa cha Ukerewe. Asante.